Shaka unaweza ukawa umeshasikia kuhusu ripoti ya shambulizi la Urusi ambalo imefanya huko nchini Ukraine, ambako shambulizi hili ni moja ya mashambulizi mabaya zaidi kuwahi kutokea ambayo Urusi amefanya katika miji zaidi ya mitano nchini Ukraine, hasa mji mkuu wa Kiev, ambako kwa mji tu peke yake wa Kiev zaidi ya makombora 40 yalirushwa, huku mengi yao yakiwa ni makombora ya cruise ya Kalibri na mengine yakipita pia makombora ya Kinzhal hypersonic missile ambayo ni makombora magumu sana kuzuilika kwa mifumo ya kawaida ya ulinzi, kwa sababu yanakuwa yana kasi kubwa sana, zaidi ya mara 10 ya kasi ya kawaida ya sauti, ambayo inakuwa ni kasi ambayo kama nilivyosema ni ngumu kuzuilika. Sasa Ukraine imeomba washirika kuipatia mifumo ya kujilinda zaidi na makombora, kwani iliyopo haijitoshelezi, ambako wamesema kwamba mifumo yao ilizuia makombora 30 kati ya 38 ya Urusi ambayo aliyapiga, lakini ripoti zinasema kwamba Urusi alishambulia makombora zaidi ya 40. Tayari Baraza la Umoja wa Mataifa litakaa kikao cha dharura Jumanne ya leo kufuatia shambulizi hilo baada ya ombi la Uingereza, Ufaransa na washirika wake. Lakini upande huo huo, Rais Zelensky wakati shambulizi hili linatokea ilibidi asimame nchini Poland na akawa ameongea na kulaani vikali, akaita kwamba Urusi ni taifa la wale magaidi, akasema Urusi ni taifa gaidi, na akasema kwamba waziri wa Hungary, yani yule Viktor Orban, hana uwezo wa kumaliza vita hiyo kwa amani, bali ni mataifa makubwa tu yenye nguvu ya kijeshi kama Urusi ndiyo yanayoiweza kazi hiyo, akimaanisha United States, akimaanisha Umoja wa Ulaya. Tena alisema Umoja wa Ulaya wote, sio nchi moja moja kama Uingereza vile, na akasema na China. Lakini pia Rais Zelensky yuko njiani. Tunajua kwamba Jumanne ya leo pia nchini Marekani kutaanza ile summit ya NATO au kutaanza mkutano wa NATO nchini Marekani, na kubwa watajadili ilikuwa ni katika kumpatia na kumuongezea silaha zaidi katika kusapoti harakati zao za kupambana na nchi ya Urusi huko kwenye vita vya Russia na Ukraine, ambako summit hii ya NATO au mkutano huu wa nchi za NATO ambazo inasemekana kwamba mkutano huu yani ni mkutano wa anniversary ya 75, yani ni mkutano unaoadhimisha miaka 75 ya muungano huu wa NATO, unafanyika huko jijini Washington. Tunasubiria pia tuone matokeo yake kwenye mkutano huu yatakuwa ni yapi, kwa sababu tayari Rais Joe Biden ameshaongea kufuatia shambulizi hili na akawa kalaani pia vikali sana. Lakini mbali na hivyo pia Ukraine wamesema kwamba wanapeleka vielelezo vya ushahidi huu, wanapeleka kwenye mahakama ya kivita ya ICC baadhi ya vielelezo vya shambulizi hili. Lakini pia mbali na hivyo pia ikumbukwe pia siku kadhaa nyuma zilizopita Ukraine naye alifanya shambulizi ambalo lilipelekea mauaji ya watu kadhaa, shambulizi ambalo lilipelekea huko Sevastopol, Crimea, akapelekea Warusi kadhaa wakawa wamefariki. Na Warusi wao walishasemaga hamna shambulizi litakalotokea kwenye ardhi ya nchi yao lisiweze kujibiwa. Kwa hiyo yamekopo ni kama tit for tat, Warusi wamejibu, lakini wao pia wamesema katika ripoti yao kwamba makombora yale yalilenga maeneo ya kijeshi tu. Lakini pamoja na kwamba wamesema yalilenga maeneo ya kijeshi, lakini tunaona kwamba majeruhi ndo hao wamekopo zaidi ya civilian casualties, au namna nyingine tunaweza tukasema kama collateral damage, yani majeruhi hao wengi walikuwa ni raia zaidi ya 40, wengine ni watoto, huku hao wamefariki zaidi ya 40, wengi wakiwa ni watoto, lakini majeruhi zaidi ya 120 hao wamepatikana. Lakini sasa tunaangalia katika hizo sehemu zilizoshambuliwa, kuna moja kilikuwa ni hospitali ya watoto. Sasa hapa kuna wasiwasi, je, katika hiyo hospitali ya watoto, maana haya ni makombora ya ufanisi, yani precision guided munition, yani makombora ambayo haliwezi likakosea kwa namna yoyote ile. Ni kombora ambalo linaelekezwa, lina pinpoint accuracy au surgical precision, yani litaenda kwenye sehemu ile au coordinate lile limeandikiwa. Je, haya maeneo ambayo yapo karibu na hospitali, je, kulikopo kuna silaha ambazo zinahifadhiwa hapo? Hii inawezekana kwa sababu pia muda mwingine majeshi yanatumia kuhifadhi silaha au vifaa vya muhimu kwenye maeneo ambayo yanakuwa, yani wanaweka maghala yao kwenye maeneo ambayo yanakuwa ni maeneo yenye makazi ya watu. Lengo ni nini? Lengo likiwa ni kwamba wanajua kwamba wakiweka hivyo inakuwa ni ngumu kwa mataifa mengine, ni ngumu kwa silaha hizo kushambuliwa. Kwa hiyo tusubiri na tuendelee kuona hili linaendaje, lakini pia tuone mkutano wa NATO utakuja na maamuzi gani. Lakini pia huu mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa ambalo umeitishwa Jumanne ya leo, pia tuangalie na wenyewe utakuja na maamuzi gani. Taarifa zote nini kinaendelea, nini kitatokea, utaendelea kuzipata hapa hapa SnS. Endelea kubaki nasi.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need.
You need.